Bwana asifiwe. Asanteni, mnaweza keti. Nashukuru Mungu tumekuwa na Christine kanisani tangu atoke huku na nyumbani akikuja kutafuta kazi Nairobi, akikaa kwa ndugu yake Alexi Mkona, ambaye pia familia ya Alexi Mkona iko hapa. Mama Kodi na familia yake tunashiriki nao. Bwana asifiwe. Ningependa kushukuru sana Christine kwa kufuata njia mzuri kama kijana kanisani. Aliponiambia kwamba amepata mchumba, nikamwambia tutapanga lolote kabla mchumba wako hajakanyaga hapa kanisani. Bwana asifiwe. Na kwa hakika, kwa sababu Christine ni mtoto mtiifu ama msichana mtiifu, alienda na akatuletea ndugu yetu Mike, bwana harusi wa leo. Bwana asifiwe. Wakakuja na mwenzake kule Nairobi na tukaongea na wao, mimi kama mchungaji wao, kama baba, nikaongea na wao, nikawaambia tunaombea, tukawaachilia baraka. The whole church prayed for them, and so we blessed Christine and our brother Mike for their journey. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yu mwema, amefanikisha siku ya leo, maana ni kwa uwezo wa Mungu peke yake ndiye aliyetuwezesha hata tukawa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki niendelee sana, lakini nataka niwachie kitu kidogo. Karibuni nyote ambao mmefika mahali hapa, hata ambao hamjafika, mmejua leo tunawakaribisha kujisikia kwamba umefika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili ni zuri sana na ni jambo la kupendeza na linapendeza vizuri. Ikiwa litachukuliwa vizuri na wataishi vizuri, litapendeza. Lakini ikiwa halitachukuliwa vizuri na wataishi vibaya, halitapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeolewa kutoka 1990 na hata sasa najisikia ya kwamba niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu Kristo ndani yako na akiwa kiongozi, hiyo nyumba inajengeka salama. Lakini nyumba isipokuwa na Yesu Kristo haiwezi jengeka. Nyumba yeye Yesu Kristo ina upendo, ina amani na ina furaha. Mambo mawili, watu wawili wanapokaa pamoja, lazima kuna mambo ya kukosana, lazima haya yatapitie. Hata wazee wamesema majembe mawili yakiwa pamoja, kama mnalima hugongana. Alafu sasa wakasema chukua mchanga ufanye nini? Upige yale majembe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na Yesu Kristo, kuna tunda la upendo litadumu ndani yetu. Hilo litazaa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo la unyenyekevu na upendo litatuliza dhoruba na mawimbi ambayo yatakuwa yamezuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa bora. Hapo mtajenga nyumba yenu vyema na mtaishi vizuri na ndoa yenu itakuwa nzuri, haitakuwa ndoa ya makosano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa nyingi zilizoondoka wakati wa karne yetu tulipofunga ndoa, lakini hata sasa, hata wazee waliofunga ndoa wamekufa, lakini hata wale walioshuhudia wanasema hatujaona ndoa ambayo imefungwa isipokuwa ya Doris na Simon. Bwana Yesu asifiwe. Manapo wanapoingia pale nyumbani wanamuona Yesu peke yake akitawala. Amen.
Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 na 19 unasema tusipende kwa maneno wala kwa ulimi, lakini tupende katika roho na kweli. Bwana Yesu alipe. Na mala niambe anangu kahenzaneni kaiza roho na ujeri na ulongo usikale kaikai yenu, lakini roho wa Mulungu amwajalie. Poleni, huwa kuna wengine wani. Roho wa Mungu awasaidie ili mnapoenda kule nyumbani mwenu mumuone Mungu zaidi ya ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ina mambo mengi, lakini katika yale mambo mengi yote kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Mkimkaribisha yeye, mtapenda katika maneno, mtapenda katika roho na kweli. Mungu wa neema awabariki mnapoenda na atuajalie mema katika nyumba yenu. Bwana awabariki. Asante.
Kwa
Pamoja nami nimekuja na bibi yangu, acha naye awasalimie. Welcome. Nimesema majina yangu. Nehewa Danieli Mwagona wa Malindi.
Amen.
Kasisi Daniel Mwagona Malindi. Poleni kwa kusahau jina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nasikia furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.